Amen. Let's appreciate the prophet of the house. Let's also appreciate the first lady of the Fountain of Life. Amen. Alafu sasa jiappreciate wewe mwenyewe. Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Amen. Na praise team yetu pia hapo wanafanya kazi nzuri. Amen. Thank you, praise team. Nyosha mkono wako juu, sema, Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo. Asante kwa sababu sitazuiliwa tena. Napokea upako na neema ya kutozuiliwa. Kuanzia leo ninatangaza, ninatamka, roho zinazonizuia hazina mamlaka tena katika jina la Yesu. Kazi zangu hazitazuiliwa, biashara zangu hazitazuiliwa, uchumi wangu hautazuiliwa, afya yangu haitazuiliwa, familia yangu haitazuiliwa. Kila roho za vizuizi viniachie leo, ziniachie leo, ziachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Salimia mwenzako kwa niaba yangu, mwambie I am unstoppable. Msalimie kabisa, mwambie sizuiliki mimi. Mwambie 2025 I am unstoppable. Sijui kama unaamini ama unasema tu. Sema 2025 I am unstoppable. Amen. You can sit on the head of your enemies. Ni jioni nyingine njema ambayo Bwana ametuandalia kwa sababu ana mpango na maisha yetu. Hawezi akakusanya tai kama hamna chochote ameandaa. Sema amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mpako mafuta nabii wa madhabahu haya kwa kuniruhusu tena katika madhabahu pamoja na mama mchungaji pia. Mungu awabariki sana. We really appreciate and celebrate the grace and the anointing upon your life. Ndio upige makofi basi. Sijui uko tayari jioni ya leo? Nyosha mkono kama upo tayari jioni ya leo. Sema Yesu, nipo tayari jioni ya leo. Niko tayari jioni ya leo. Amen. Leo jana tumeongea kuhusu aina ya kwanza ya vizuizi, tukasema ya kwamba ili uweze kuwa mtu ambaye ni unstoppable, lazima pia ujue jinsi ya kupambana na zile roho za vizuizi. Ukimwona mtu ambaye amepenya mahali ambaye kuna nguvu ambazo haziwezi kumzuia, amepigana vita katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, tangu wakati ulipookoka uliingia kwenye uwanja wa vita, na vita vyetu tunavishinda katika ulimwengu wa roho, alafu ndio tunavishinda katika ulimwengu wa kawaida. Sema amen. Kwa hiyo usipojua kupambana na kupigana vita katika ulimwengu wa roho na kuvishinda, usipojua jinsi ya kuondoa vizuizi katika maisha yako, utakuwa unashangaa maisha yako kuna vitu haviendi, kumbe umewekewa vizuizi katika maisha. Unaweza ona mwenzako anafanikiwa, mwenzako anapenya, mwenzako ananawiri, unashangaa wewe ni nini ambacho kilikutendekea? Kumbe kuna vizuizi ambavyo haujapambana navyo. Kwa hiyo jana tukasema kuhusu vizuizi ama kizuizi cha maeneo, yani maeneo unayoishi. Maeneo yote unayoishi lazima ujue jinsi ya kupambana, jinsi ya kutamkia yale maeneo na jinsi ya kukataa kufanana na madhabahu na watu wa maeneo pale. Kila maeneo kuna roho huwa inatawala katika yale maeneo. Ndio kwa sababu unaweza ukaenda katika maeneo fulani ukakuta watu wa maeneo yale wana matatizo ambayo yanafanana. Kuna eneo moja nilikuwa nimekwenda kuhubiri, nikakuta ya kwamba lile eneo lilikuwa na vichaa wengi. Alafu vichaa wote wana tabia zinafanana. Vichaa wa ile eneo wengi, asilimia kubwa, walikuwa wanakula kinyesi na wanajipaka vinyesi. Kwa hivyo haikuwa ni kawaida.
Eneo lingine pia nilikwenda kuhubiri, nikakuta ya kwamba watoto wadogo vijana wanatembea wote wana nini, wana mikwaju mikononi, wanatembea kama wazee, wameshika hivyo wanatembea. Mimi nikawa nashangaa watu ni ugonjwa ama ni nini? Kumbe ni spirit imekamata watu wa maeneo fulani. Lile kanisa ambalo nilitokuwa na kuhubiri na rafiki yangu hakunieleza kile kinaendelea katika lile kanisa. Kumbe ameniita kwa sababu mchungaji wa mahali pale ikifika mwezi fulani, nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 na wa 6, ikifika ile miezi yule mchungaji anakuwa kichaa. Kwa hata wazee wa kanisa ikifika ile miezi wakiona tu mchungaji ameanza kukaa kichaa, wanamfungia nyumbani asije kanisani. Akimaliza yeye, haipiti mwezi mmoja, mke wake naye pia anakuwa kichaa. Wakimaliza hivyo wanaendelea na maisha kama kawaida. Kumbe ni maroho ya maeneo. Sasa mimi walikuwa wameniita pale na wajaniambia kile ambacho huwa kinaendelea na mchungaji wao. Sasa wakati tumekaa ofisini na mchungaji, ananiuliza story ambazo sizielewi. Ananiuliza na fulani anaendeleaje. Ndio mara ya kwanza kukutana naye. Watu wananiuliza mimi sijui anaongelea nini. Alafu mara niko pale ananiuliza ukitoka nyumbani umeambia baba yako, namuuliza baba yupi? Mimi nikafikiri anaongelea baba wa kiroho. Ananitajia jina la babangu ambao si baba. Sasa ikawa mimi sijui kile kinaendelea, lakini ikawa inanisumbua, najua. Alafu alikuwa ni mtu mzima mzima, kwa hivyo siwezi muuliza maswali sana. Kwa hivyo niko pale tu ni mimi nimetulia. Ndio kwenda kanisani, wakati naanza kuomba, yule mchungaji akaanza kufunguliwa ile roho ya kichaa. Kumbe katika lile eneo walikuwa wanafunga makanisa na wanaachilia roho za vichaa kwa maisha ya wachungaji. Sasa wakati naanza kuomba, ndio mapepo ikalipuka kwa yule mchungaji. Nikamwombea mchungaji akafunguliwa. Wakati amefunguliwa anauliza, semina imeanza tangu lini? Ndio wale watu wakaniambia kwamba huyo mchungaji wetu ikifika umwezi huwa anapatwa na roho ya kichaa. Wakati sijamaliza, mama naye mapepo imelipuka. Nikamwombea deliverance. Wakasema huyu naye alitakiwa, huyu akimaliza huyu anachukua zamu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kama jinsi Mungu ameniita katika huduma ya ukombozi na kufungua hatima za watu, mahali popote ulipofungiwa ukafunguliwe katika jina la Yesu. Eneo lolote ambalo walikamatia nyota yako, walikamatia maisha yako, leo ninatangaza kama mjumbe wa Bwana, ukafunguliwe katika jina la Yesu. Madhabahu ya maeneo ambayo yameapa utafanana na watu wa maeneo yale, ni kwamba kusema ya kwamba hautafanana na madhabahu yale, hautafanana na maeneo yale, ukawe mtu wa tofauti, ukapenye katika jina la Yesu. Kinachowatesa watu wa eneo lile hakitakutesa wewe, hakitakupiga wewe. Nasema kinachowatesa watu wa maeneo yale, wewe hakitakutesa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kila mahali utakapokanyaga ukamiliki, ukatawale, hautateswa na mapepo ya mahala pale kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndio maana jana nikatangaza Dodoma itakubali mafuta ulionayo. Hautazuilika hapa Dodoma. Hautakimbia Dodoma kwa sababu umeshindwa kufanikiwa. Kama utatoka Dodoma, utatoka kwa sababu umepanua wigo lako. Utatoka maana umefanikiwa sana. Hautakimbia Dodoma kwa sababu ya shida. Utafanikiwa hapa hapa Dodoma. Say amen. Watu wa Dodoma sema amina. Sema hapa hapa nafanikiwa na hakuna atakayeniondoa. Bwana amenipanda katika mji huu. Sasa leo nataka tuangalie aina ya pili ya kizuizi ambayo tunaipata kwenye kitabu kile cha Zakaria sura ya 3, na kama nitapata tafsiri ya neno itakuwa vizuri sana. Zakaria sura ya 3, kama nitapata tafsiri ya neno, maana Biblia kuna zile tafsiri huwa zinaleta maana halisi. Haleluya. Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nisaidie nayo.
Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu.
Subiri tu hapo hapo, soma tena wa kwanza.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Hebu sema ili kushindana naye. Baba Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu Baba, tembea katika ibada hii. Onekana ukifanya maajabu, ukifanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Tazama wanao Baba, tumekuja mbele zako. Wengine wamekuja na mahitaji mbalimbali. Baba, ninaomba ukakutane na hitaji la kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Inua imani ya kila mmoja, vizuizi vyote vikaondoke katika jina la Yesu. Nitumie kama mjumbe wako in Jesus mighty name. Sema amen. Neno inasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu akiwa amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Hebu sema mbele ya malaika wa Bwana. Unaona amesimama mbele ya nani? Ya malaika wa Bwana. Naye shetani amesimama upande wake wa kuume ili amshtaki, ili amshtaki. Sasa sikiliza, kizuizi aina ya pili ni kizuizi cha mashtaka. Hebu sema kizuizi cha mashtaka. Sema mashtaka. Sema kizuizi cha mashtaka. Kwa hivyo kuna vizuizi vingi, lakini kati ya kizuizi pia ambacho mara nyingi kimezuia watu wengi kupenya katika maisha ni roho tunaita ya mashtaka. Yoshua alikuwa ni kuhani, na Yoshua alikuwa ametiwa mafuta. Yoshua alikuwa amevaa nguo za kuhani, amesimama mbele za malaika. Na wakati amesimama mbele za malaika, ndio maana mtumishi wa Mungu ametangulia kusema, wakati unapokuja kanisani hauji peke yako, unakuja pia na familia yako. Maana Yoshua alikuwa ni kuhani, ajiwakilishi yeye tu. Kuhani alikuwa anawakilisha yeye pamoja na watu. Sema amen. Kuhani alikuwa anabeba majina za watu kwenye kifua chake. Kifuani mwake kulikuwa kumeandikwa majina za Israeli. Kwa hivyo kila akienda mbele za Bwana alikuwa anakwenda akiwa amebeba majina za watu. Unajua kuna mtu ambaye yuko hapa, unapoingia kwenye maombi, yale maombi hayakuwakilishi wewe tu, yanawakilisha na familia yenu, maana Bwana amekuweka kama kuhani wa hiyo familia. Say amen. Na tunajua hakuwa tu ni kuhani, alikuwa ni kuhani mkuu. Sema kuhani mkuu. Kuhani mkuu alikuwa anaruhusiwa kuingia mahali pa patakatifu, the holy of holies, the high priest alikuwa anaingia, na alikuwa anaingia, yani angeingia nafikiri ilikuwa mara tatu kwa mwaka. Sema amen. Alikuwa anaingia mara moja moja. Haikuwa ni kitu kama vile leo tunakuja kwenye uwepo wa Bwana. Alikuwa anaingia mara moja, hiyo story imeisha. Kwa hivyo ni kama akizuiliwa leo, ili tena hiyo fursa itokee, itachukua mwaka mwingine. Sikiliza, shetani akajua huyu nikimzuia, na siwezi kumzuia maana ni kuhani, lazima niinue mashtaka. Kuna watu hapa ambao kwenye ulimwengu wa roho, wewe Bwana amekuweka kama kuhani, na shetani ili akuzuie usisonge mbele, huwa anainua roho ya mashtaka. Leo ninasema mashtaka yashindwe. Nasema mashtaka yashindwe leo katika jina la Yesu. Yaani mashtaka, adui anakutengenezea kashfa, anakutengenezea skando, anakutengenezea maneno, anakushtaki nayo. Unaposikia kuna mashtaka, kuna kesi inatengenezwa. Walijaribu kukuzuia, wakaona imeshindikana, sasa wanakutengenezea kesi ili wazuie mafuta ulionayo, ili wazuie biashara yako, ili wazuie afya yako. Leo niko hapa kutangaza kesi yoyote waliotengeneza inashindwa leo. Oh, hebu sema roho ya mashtaka inashindwa. Sema tena, roho ya mashtaka inashindwa.
Kwa jina la Yesu. Sema kila roho ya mashtaka inashindwa leo kwa jina la Yesu. So wapo wengi hapa ulitakiwa kuwa umefanikiwa, lakini kuna mashtaka yaliinuliwa kinyume chako. Kuna shutuma ziliinuliwa. Kuna watu leo wamefukuzwa kwenye ndoa zao kwa sababu ya mashtaka. Kuna watu leo wamefukuzwa makazini kwa sababu ya mashtaka. Kuna watu leo wamefungwa magerezani, hawajafanya kosa lolote, lakini kuna roho ya mashtaka iliinuka juu yao, hawakuweza kupambana nayo. Zamani kulikuwa na mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart alikuwa ni mhubiri ambaye alikuwa amevuma, alikuwa amepenya sana, lakini roho ya mashtaka iliharibu huduma yake. Siku moja tu skando ikainuka, akawekewa, akalimbikiziwa lawama ya mashtaka, eti Jimmy Swaggart ana kahaba. Kahaba akatumwa na watu wakategesha picha, wale watu picha wakategesha zile picha. Kahaba akawa ametumwa. Sasa Jimmy Swaggart akafikiri ni kumuombea. Wakati kahaba ameingia akavua nguo zote, wakapiga picha wakarusha kwenye magazeti. Huduma ya jamaa ikafa. Ile huduma inaendelea, lakini mafuta aliyokuwa nayo na mwito aliokuwa nao haipo kama jinsi alikuwa anafanya kazi. Hakujua jinsi ya kupambana. Usipojua kupambana watakuzuia. Leo tuko hapa kupambana na hiyo roho ya mashtaka. Hebu sema roho ya mashtaka leo lazima iniachie. Wapendwa, kifo cha Yesu Kristo, kati ya vitu ambavyo Yesu alipambana navyo na ametulipia sisi ni roho ya mashtaka. Sema amen. Yesu alishtakiwa kwenye kile kitabu cha Mathayo 27:12. Matthew chapter 27 verse 12. Soma tu.
27 mstari wa 12. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee,
Sema aliposhtakiwa. So sema kwa nguvu, aliposhtakiwa. Haleluya. Najua mhubiri mmoja alikwenda kuhubiri. Sasa wakati ameenda kuhubiri ilikuwa ni mkutano wa nje. Ameandika notes zake, maandiko kwenye karatasi. Wakati amesimama kuhubiri, si upepo ukaja ukabeba ile karatasi. Sasa karatasi wakati imebebwa, anaambia watu, jamani, dakeni ujumbe, dakeni ujumbe, ujumbe unaondoka, ujumbe unaondoka, ujumbe ukaondoka hivyo. Akasimama akasema, wapendwa, mbarikiwe sana, ujumbe umeenda. Tuendelee na injili yetu.
lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno.
Panatosha. Lakini aliposhtakiwa, huyu ni Yesu alishtakiwa. Wakati alikuwa anashtakiwa alinyamaza kimya. Kwa nini Yesu alinyamaza kimya wakati anashtakiwa? Alikuwa anatulipia sisi ili tuweze kusonga mbele. Kuna mashtaka ambayo Yesu aliyabeba, akabeba hiyo lawama ya mashtaka ili mimi na wewe hii roho ya mashtaka tuiangushe kwa damu ya Yesu, ishindwe kwa damu ya Yesu. Sisi hatunyamazi kimya leo, tunainyamazisha katika maombi. Tunasema roho ya mashtaka katika maombi tunainyamazisha, tunaiambia nyamaza kimya. Sema roho ya mashtaka nyamaza kimya. So ukiona kwenye maisha yako mashtaka yameanza, umeanza kushtakiwa shtakiwa, kuna accusation, shutuma, unatengenezewa mpaka zogo, kuna vitu vinatengenezwa kinyume cha maisha yako. Usinyamaze tu kimya, unaanza kudeal nayo kwa maombi, unaanza kudeal nayo kwa maombi. Ukianza kujitetea mbele za watu, wataongezea uongo, yale mashtaka yataendelea kuwa makubwa. Kwa hivyo haudili nayo kwa watu, unadili nayo kwa maombi. Unaenda kwa maombi, unasema hicho kinywa ambacho shetani amekitia mafuta ili kinishtaki, ninakifunga kwa jina la Yesu, ninakifunga kwa jina la Yesu. Sema amen. Alafu yule mtu ambaye anaeneza mashtaka unamuombea, unasema Bwana Yesu atakapoongea asikubalike mbele za watu. Nafikiri mnanielewa. Unamnyang'anya kibali chote. Sema amen. Kwa hiyo Yoshua akawa ameshtakiwa kama kuhani. Na wakati ameshtakiwa, tuendelee na scripture. Tuendelee na scripture ya Zakaria chapter 4, chapter 3, sorry. Zakaria chapter 3, tuendelee na scripture yetu sasa.
Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza.
Endelea mstari wa pili ama utasoma kwanza. Okay, soma kama kwa raha zako mwenyewe.
Mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu akiwa amesimama mbele ya malaika wa Bwana, naye shetani amesimama upande wa kuume ili amshtaki.
Aha.
Mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee Shetani, Bwana ambaye ameichagua Yerusalemu akukemee. Je, mtu huyu sio kijinga kinachowataka?
Mtu huyu sio nini?
Mtu huyu sio kijinga kinachowaka kilichonyakuliwa kwenye moto?
Mtu huyu sio kinini? Hapo sasa tusaidiane na Kiswahili ile nyingine. Mtu huyu sio nini? Sasa hapo pa kijinga naona imewachanganya kidogo. Maana unafikiri ni mjinga. Mtu huyu sio nini? Kiswahili sasa hiyo nyingine itatusaidia hapo. Sababu lakini wote tunaelewa. Ehe, endelea, endelea. Hapo tu.
Je, mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, hiki si kinga? Yaani huyu Yoshua ni kinga ambayo imetolewa motoni. Sema amen. Yaani kwa lugha nyepesi, hakutakiwa kuzuilika. Yaani yeye mwenyewe ni moto, hatakiwi kuzuiliwa. Na hata mbinguni wanajua kwamba Yoshua ni moto. Lakini roho ya mashtaka ikiingia, hata kama umetiwa mafuta namna gani, hata kama una neema ipi, roho ya mashtaka ikiingia, usipojua kupambana nayo inakuzuia. Na sometimes roho ya mashtaka inaweza ikaingia kwa wewe, unapita kwenye shida fulani, changamoto, unaenda unashare na mtu changamoto zako, yule mtu anakusikiliza, unafikiri anakusapoti, kumbe anakusikiliza, baadaye anatumia maneno uliyomwambia, anayageuza yanakuwa silaha kinyume chako. Hakuna silaha mbaya kama silaha ya kitu ambacho umeshare shida yako na mtu. Umeenda umemwambia mtu, jamani mimi huwa ni tasa, mume wangu hajui. Anatumia hiyo kama silaha kwako. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Wengine hapa umeshare shida na mtu, changamoto. Ndio maana mimi husema unaweza ukasikilizwa na yeyote, lakini sio kila mtu anaweza akatatua matatizo yako. Kwa lazima uangalie sana katika hii maisha, unashare na nani shida zako? Unashare na nani changamoto zako? Kimbilia kwa watumishi wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Wengine katika hii maisha unaweza ukamsaidia mtu, na hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye umeishi naye nyumbani kwako alafu aamue kuwa adui yako. Afadhali adui wa nje kuliko mtu ambaye umeshawahi kumuhifadhi nyumbani kwako akabadilika akawa adui, akaanza kuleta mashtaka ambayo sio ya kweli. Watu watamwamini kwa sababu amekuwa nyumbani kwako. Sijui naongea na watu. Roho ya mashtaka, unasaidia mtu kabisa, mtu ananyanyuka, baadaye the same person anaanza kupigana na wewe. Mhubiri mmoja mkongwe aliulizwa siku moja, ni changamoto gani kubwa umeshawahi kupitia kwenye huduma? Huyu mhubiri akajibu hivi, changamoto kubwa ambayo nimeshawahi kupitia kwenye huduma ni kubadilisha mtu ambaye alikuwa sio kitu akawa mtu. Yaani kubadilisha mtu ambaye alikuwa hafai akawa mtu. Alafu baadaye huyo mtu anafikiri wewe sio kitu. The greatest challenge in life is turning a nobody into a somebody. And then that somebody thinks you are a nobody. Hallelujah. Nasema kuanzia leo, hii roho ya mashtaka ya maisha yako. Ukiona mtoto wako ameanza kufukuzwa fukuzwa shule, anawekewa kesi ambazo hazipo, mashtaka mashtaka, kila wakati mume wako unaletewa mashtaka, nyumbani kwako ni mashtaka, elewa mashtaka yameibuka. Anza kupambana na hiyo roho ya mashtaka, maana usipopambana nayo inazuianga maendeleo. Alafu roho ya mashtaka ina tabia ya kumchafua mtu.
Roho ya mashtaka, unaweza kuwa ni mtakatifu mbele za Bwana unaomba, lakini mashtaka yakainuliwa yakakuchafua. Roho ya mashtaka huwa inachafua mtu, inachafua mpaka jina lako, inachafua familia, inachafua huduma. Leo ninakemea roho ya mashtaka. Hebu sema mimi ni kinga cha moto. Sema tena mimi ni kinga cha moto. Hebu tuendelee ili nishushe vipointi hapo.
Wakati huu Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu alipokuwa amesimama mbele ya malaika.
Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu alipokuwa amesimama mbele ya malaika. Yaani yeye ndiye kuhani, amevaa nguo zake za ukuhani, lakini nguo zenyewe ni chafu. Fikiri leo ningekuja hapa kuhubiri alafu nimevaa nguo chafu, mngenisikiliza kweli? Halo? Fikiri nimekuja kuhubiri, nimekuja na Biblia safi, lakini nimevaa nguo chafu, hakuna mtu ambaye atanisikiliza. Kwa hivyo Yoshua alikuwa amechafuliwa na mashtaka, alikuwa anashtakiwa, amechafuliwa mpaka anasimama mbele ya malaika amevaa nguo chafu. Shetani naye amesimama amzuie asifanye huduma yake, amzuie asiwakilishe wana wa Mungu. Hapa kuna watu biashara yako inazuiliwa na shetani, umevalishwa nguo chafu, imeshtakiwa. Hiyo biashara kuna roho ya mashtaka imeinuka. Haleluya. Siku moja nimekuwa na mahali kuhubiri, nguvu za Mungu zikawa zinatembea kwenye ile eneo. Wakati nguvu za Mungu zinatembea, shetani akainua mshtaki, akainua mtu wa kushtaki. Mtu akaenda akaanza kuspread uongo, rumors. Akaanza kuspread rumors. Anaenda akiambia watu, huyu Pastor Tony anatumia nguvu za uchawi. Si mnaona vile anafanya hivi watu wanadondoka? Ni uchawi. Ni uchawi. Na baadhi ya watu wakaanza kuamini. Akaspread, akaspread, akaspread. Lakini vile ana spread ndio nguvu ya Mungu inaendelea. Nasema wauzuiliki wewe. Usiku jamaa amelala, ili ameamka asubuhi. Ameamka tu asubuhi hata hajavaa. Moto uliwaka nyumba yake. Nyumba yake iliungua, iliteketea yote. Alitoka nje na boxer peke yake. Ilibidi jamaa aje kutubu, maana Mungu alimshughulikia. Sema watashughulikiwa na Mungu. Watashughulikiwa na Mungu. Nasema watashughulikiwa na Mungu. Hebu fungua kinywa chako, sema washughulikiwe. Sema washughulikiwe. Siku moja tena kumetokea mashtaka mengine. Nimeenda tena nimefanya mkutano kule kwetu. Mkutano umekwenda vizuri, watu wanafunguliwa nini na nini. Katokea tu mtu akaanza kusema Pastor Tony waenda Tanzania kuchukua uchawi. Ati nikija Tanzania nakuja kuchukua uchawi. Sasa fikiri mtu na ni mtu ambaye umemwombea, ni mtu ambaye ni wa karibu, ana spread rumors, anaambia watu hapana, hiyo sio kweli, anapuliza watu wanadondoka, si kweli. Akienda Tanzania huwa anaenda kuchukua uchawi. Hata Yesu mwenyewe akifanya huduma walijaribu kuinua mashtaka, wakasema anakemea pepo kwa nguvu ya pepo. So lazima ujue jinsi ya kupambana na roho ya mashtaka ili huduma yako iendelee, maisha yako yaendelee. Pambana na roho ya mashtaka. Na pia kuna watu wana tabia. Zamani kwenye praise team yetu kuna mtu tu fulani ambaye alikuwa na tabia kila wakati nilikuwa nikimuona tu nasema oh no, kuna mtu mwingine amekuja kushtakiwa. Kila wakati alikuwa anakuja, fulani kafanya 1 2 3, na usimwambie. Anaenda. Usimwambie ni mimi nimesema, anaenda zake. Sasa nikashangaa, lakini kwa nini kila wakati ni yetu anakuja kusema? Na ukienda kuchunguza unakuta hiyo habari haipo. Na ukininia anakasirika anasema ipo. Siku moja nikamwambia, ukimshtaki utakuja hapa useme kile unasema. Sikuwahi muona tena. Kuna watu wana roho za mashtaka. Kuna watu wana tabia kuongea ongea kinyume cha watu na kushtaki watu ovyo ovyo. Leo ninasema Bwana adil na hiyo roho ya mashtaka. Sema amen. Mwingine nimeenda kuombea biashara yake, sio mbali sana. Nimeenda kuombea biashara yake, biashara yake ilikuwa iendi. Wakati anamwombea deliverance, wakati mapepo yanamwachia, ndio anamwachia tu akisema mashtaka, mashtaka, mashtaka. Ndio baadaye yule jamaa kufunguliwa. Jirani yake hata kutoka mbali akaja, tumekaa pale sasa tunakunywa soda, tumemaliza deliverance. Niliambiwa na mchungaji wake nikamwombea kazini kwake kwenye ofisi yake. Ile nimeenda kuomba, mimi naenda kuombea biashara, jamaa deliverance ikaanza. Wakati amefunguliwa, tuko pale sasa tunaburudika tu, tunakunywa soda taratibu. Akaja jirani moja, Akaja kudhibitisha, akamwambia fulani, wacha nikwambie, hapa kuna mtu ameeneza uvumi eti kwamba nguo zako unazitoa kwa Freemason. Ndio maana wateja wanunui. Alikuwa anauza nguo za wholesale. Akaambiwa wateja wake wote wameandikiwa message, wanaambiwa nguo zake ni za Freemason. Kwa hivyo ndio maana nguo zinunuliwe. Wewe unashangaa nguo zako haziendi, bidhaa haziuziki. Kumbe kwa nini bidhaa haziuziki? Kumbe kuna mashtaka mahali. Leo tunasema mashtaka mahali popote ambapo yamekaa. Yeyote ambaye amebeba mashtaka, kinywa chochote ambacho kimebeba mashtaka, kila mjumbe wa mashtaka leo apigwe. Sema amen. Hebu sema ninaondoa mavazi ya mashtaka. Mavazi ya mashtaka ni magumu wapendwa. Nguo yako ikichafuka unafanyaje? Nguo ikichafuka unafanyaje? Sasa sikiliza, nguo ambayo ina mashtaka inaendaje? Soma, endelea.
Mstari wa 4. Malaika akawaambia wale waliokuwa wamesimama mbele yake, mvueni hizo nguo zake chafu.
Mfanyeni nini? Hebu sema mvueni. Sema mvueni. Roho ya mashtaka unaivua. Sema amen. Nasema kila vazi la mashtaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo likavuliwe sasa katika jina la Yesu. Ninaachilia malaika wa kuvua mavazi, avue hilo vazi la mashtaka, akuvike vazi lingine. Sema ninalivua hilo vazi la mashtaka. Vazi lolote ambalo wamekuvisha, vazi la maneno ambao wamekuvika yale maneno, wamekuvika yale mashtaka, leo tunayavua. Oh, leo tunayavua. Tunavua mavazi yote ya mashtaka kwa jina la Yesu. Sikiliza, baada ya kuvuliwa vazi la mashtaka unavikwa vazi gani? Hey.
Kisha akamwambia Yoshua, tazama, nimeiondoa dhambi yako, nami nitakuvika mavazi ya kitajiri.
Aha. Eti nini? Nikaa sijasikia hapo. Nitakuvika?
Mavazi ya kitajiri.
Hawajasikia, ndio maana wamenyamaza.
Nitakuvika mavazi ya kitajiri.
Bado kuna mmoja hajasikia. Kuna mmoja nimeona huku hajasikia.
Nitakuvika mavazi ya kitajiri.
Ninatangaza katika jina la Yesu, mavazi ya mashtaka leo yanavuliwa. Malaika wa Bwana wako mahali hapa sasa, wanaanza kuvua watu mavazi. Wanavua, vua, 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 vua. Wanavua hayo mavazi ya mashtaka. Na kuanzia sasa ninatabiri juu yako, ukavikwe mavazi ya kitajiri. Oh, nasema uvikwe mavazi ya kitajiri. Nasema chemichemi, watu wawe matajiri. Waliofikiri utakufa maskini wamechelewa. Roho yoyote ambayo imezuia maendeleo yako inaachia siku ya leo. Inasema inaachia leo. Leo watu wanavaa mavazi ya kitajiri. Ninatabiri chini ya mafuta na chini ya neema ya Bwana, ninaachilia mavazi ya utajiri. Nasema malaika wa Bwana wakuvike mavazi, wakuvike mavazi, wakuvike vazi. Sema vazi la kitajiri. Sema vazi la kitajiri. Sema vazi la kitajiri. Simama kwa miguu yako, tafuta watu watatu, waambie ninavikwa vazi la kitajiri. Oh, sema naye, mwambie tajiri. Muite tajiri, mwambie tajiri. Mwambie tajiri, umevikwa vazi la kitajiri. Ah, ninaona watu wanabadilishiwa mavazi. Mavazi yanabadilishwa. Waliokutamkia mabaya ili wazuie biashara yako, wazuie maendeleo yako, wameshindwa. Mavazi waliokuvika leo yanavuliwa, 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 yanavuliwa. Pokea mavazi ya utajiri. Pokea mavazi ya utajiri. Kila mahali ukienda watakuita tajiri. Tajiri. Hebu salimia tajiri aliyekalia pembeni mwako. Aya, msalimie, salimia tajiri, salimia tajiri. Salimia tajiri. Tajiri wa chemichemi ya uzima. Nasema tajiri wa chemichemi ya uzima. Hapa kunaibuka matajiri. Oh, kunaibuka matajiri. Ninawaona matajiri wanatembea. Ninaona matajiri wanaendesha magari, wanaendesha mashini. Ninawaona matajiri wanafanya biashara. Naona matajiri wameteka mji.
Ninatabiri kwa jina la Yesu, kama jinsi Mungu aishivyo milele, hapa kuinuke matajiri. Ninaanza kuona sura za kitajiri. Ninaanza kuona sura za kitajiri. Mashtaka yaliyokuwa yanakuzuia yameondolewa. Yameondolewa. Mashtaka yaliyozuia biashara yako yameondolewa. Sema ndio. Sema ndio. 2025, pokea neema ya utajiri. Pokea neema ya utajiri. Nimesema utajiri. Utajiri. Hauwezi ukawa na vazi la tajiri alafu unakuwa maskini. Hapana, hapana, hapana. Pokea neema ya utajiri. Oh, tazama mwenzako mwambie tajiri mwenzangu. Hebu tumsalimie mwambie tajiri mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Msalimie mwambie tajiri mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Walikutengenezea kashfa, wakainua mashtaka ili kupinga kazi zako, ili kupinga maisha yako. Nakwambia Bwana anaenda kuinua. Bwana anakuinua. Walisema utapanda ndege, utapanda ndege. Utapiga zile picha sisi upiga za kuuliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema utajenga nyumba, utajenga sio kanyumba, nyumba, nyumba, nyumba. Are you with me, chemi chemi? Sema yes. Ninaona tu sura za matajiri humu. Hey, naona tajiri, tajiri. Akiona, ona hizi sura, ona hizi sura. Ay, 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 ay. Ona hizi sura jamani. Naona matajiri tu. Sione maskini. Yesu alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Nimekataa kubaki maskini. Nimekataa kubaki masikini. Hayo nimekataa. Kaa kwenye kiti chako dakika chache. So excited sana tukasahau na injili yetu. So nisikilize. Acha nione muda wangu hapa. Sikiliza. So kitu ambacho kilikuwa kimetokea wakati huo, ukitaka kuelewa ile andiko vizuri, unarudi nyuma kwenye kile kitabu cha Ezra ile sura ya 4. Hapo ndio utaelewa vizuri ile andiko. Ni nini ambayo ilikuwa inamchafua Yoshua, ama mashtaka ambayo Yoshua alikuwa anainuliwa ilikuwa gani? Kumbuka zile siku kulikuwa na akina Yoshua, akina Zerubabel. Sema amen. Na hapa anaitabiri ni nabii Zakaria. Zakaria shangaa kwa nini hii kazi? Maana walikuwa wanajenga hekalu, they were building the temple. Walikuwa wanajenga hekalu. Wakati wanajenga hekalu, ile hekalu ikawa na pingamizi nyingi sana. Kumbe shetani ndio alikuwa amesimama mwenyewe kinyume cha Yoshua. Lakini alisimamaje kinyume cha Yoshua na kinyume cha ile kazi ya Bwana? Maana akina Yoshua, akina Zerubabel, akina Nehemia walikuwa wanajenga, wanamjengea Mungu hekalu. Walikuwa wanajenga hekalu ya Mungu ambayo ilikuwa imeharibiwa zile siku. Lakini angalia, katika ulimwengu wa kawaida waliokuwa wamesimama kinyume chao ni akina Tobias, akina Sanbalati. Kumbe Tobias na akina Sanbalati walikuwa wametiwa mafuta na shetani, mafuta ya kuwashtaki. Unajua kuna mtu anaweza simama mbele yako, lakini ni shetani mwenyewe amesimama. Do you know kuna watu shetani anawavaa, wanasimama mbele yako ili kuzuia maisha yako. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Twende haraka haraka Ezra chapter 4. Tutaruka mistari kadhaa ili uweze kuelewa kwa wepesi. Ezra chapter 4, unaweza ukaanza verse 2.
Ezra
Hapo naruhusiwa kusoma tafsiri yako ya kawaida. Thank you.
sura ya 4 mstari wa 2.
Yeah.
Wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi tutamtolea dhabihu tangu zamani za Esar-Hadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa.
Aha. Sikiliza. Wakati walianza kujenga ile kazi, wakati walianza ule mradi, wakati walianza hiyo project ya kujenga nyumba, hapo ndio wakati maadui zao waliposikia. Ukienda verse 1 inasema wakati walisikia, wakati maadui. Hebu soma verse 1, samahani. Oh, sorry.
Wakamkaribia Zerubabeli.
Verse 1, verse 1, verse 1.
Verse 1.
Chapter 4 verse 1, sorry.
Basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana.
Panatosha. Hebu sema maadui waliposikia. Do you know kuna watu ambao hautawaona kwenye maisha yako, lakini siku akisikia unataka kuolewa, ndio wanakuja wanakuambia hata na sisi tuweke kwenye kamati yako ya ndoa. Siku akisikia unataka kujenga nyumba, ndio wanakuja. Siku akisikia, angalia sana watu ambao wanakuwa ni wapinzani wako, lakini wakisikia kuna kitu chema kinaenda kutokea, wanakuja na kuambia hata na sisi pia tunataka tujenge pamoja na wewe, hata na sisi tunamwabudu Mungu kama wewe, hata na sisi pia ni mabinti kama wewe, tunatamani kuolewa kama wewe. Waangalie sana. Siku waliposikia. Mimi kuna mtu katika maisha yangu nimemark. Anytime niko na kitu cha maana, akisikia tu lazima anitafute. Na si kwamba huwa ananitafuta kuja kuniongezea hela ama kunisaidia, ananitafuta atafute habari, ajue kile kinaendelea. Na mimi nilishamgundua mapema, nilimwekeanga blockage mapema. Kuna vitu vingine hawaambii watu, sio lazima kila sikio lisikie kuhusu mambo yako. Kuna mambo mengine unanyamaza, wacha waone matokeo. Say amen. Waliposikia wakaja kwa Zerubabel. Tutaruka mistari, tunaenda mstari wa 5.
Mstari wa 5, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Wakawaajiri watu, wakawaonga watu, walimwaga pesa. Imagine mtu ako radhi atoe pesa usifanikiwe. Do you know kuna watu ambao wako tayari kuongana na pesa ili maisha yako yasiendelee. Ila leo nimekuja kusema hata watata wamwage pesa, hata waongane na pesa, wewe hauzuiliki. Oh, nasema hauzuiliki. Tajiri huyu hazuiliki. Nasema huyu tajiri hazuiliki. Hebu sema huyu tajiri hazuiliki. Sasa ile tabia ulikuwa unasema ukiulizwa na mtu uko na nini, unasema jamani sina hata 100. Ife kuanzia leo. Unaendeleaje? Napambana tu nang'ang'ana. Wewe tajiri ang'ang'ani. Tajiri anaishi. Kuna watu wanaishi, kuna watu wana survive. Wewe you are not a survivor. Wewe unaishi, maana Yesu alikufa ili atupatie uzima, tena uzima tele tele. Oh, sema amina. Vyuma vilivyokaza sio sehemu yako. Vyuma vilivyokaza sio posho lako. Watu wakamwaga pesa kinyume chao. Mstari wa 6. Thank you Jesus.
Tena wakati wa kutawala kwake Ahasuero, mwanzo wa kutawala kwake, watu wakaandika mashtaka juu ya wenyeji wa Yuda na Yerusalemu.
Watu wakafanya nini? Wakaandika mashtaka. So unaona ile mashtaka yaliandikwa na watu, ndio hiyo shetani alikuwa amesimama nayo mbele ya Yoshua. Kwa hivyo mashtaka huwa inaandikwa na watu, lakini wanatumiwa na shetani. Usipodili na hao watu, usipodili na hiyo mapepo, utazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu anga zao zimekamatwa kwa sababu ya mashtaka. Lazima upambane. Yeyote ambaye anaandika mashtaka, yeyote ambaye anatoa mashtaka, lazima ashindwe. Oh, sijui kama mnanielewa jamani. Nasema sijui kama mnanielewa. Aha. Tuendelee mstari wa 12. Leo tuna ndiko kidogo, sijali sana.
Ijulikane kwa mfalme ya kuwa Wayahudi waliokwea kutoka kwako wamefika kwetu Yerusalemu, nao wanaujenga ule mji mwasi mbaya, wamemaliza kuta zake na kuitengeneza misingi yake.
So unaona mfalme ameambiwa kwamba wale Wayahudi kazi ambao wanafanya ni kazi mbaya. Unajua kuna mtu ambaye ukifanikiwa kwake ni vibaya. Kuna mtu ambaye ukipenya kwake ni vibaya. Kuna watu hawapendi kuona ukifanikiwa. Kuna watu hawapendi kuona ukiendelea. Kuna watu hawapendi kuona familia yako ikibarikiwa. Lakini nataka niseme leo katika siku hii, katika hii wiki ya Pasaka, ya kwamba kama hawakuweza kumzuia Yesu, hata na wewe watakuzuia. Hata waweke jiwe, hilo jiwe litaondoka tu. Anasema litaondoka tu. Hata kama itabidi jua iwache kung'aa ili ubarikiwe, acha iwache kung'aa ili ubarikiwe. Say amen. Mstari 23. Hiyo utaisoma yote mwenyewe nyumbani.
Lakini twende 23. 23 inanipa raha.
Hata nakala ya waraka huo wa mfalme Artashasta uliposoma mbele ya Rehumu mwana wa Shauli na Shimshai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kwa Wayahudi, wakawakomesha kwa nguvu na kwa kuwashurutisha.
Wakawakomesha. Wakati ambapo hiyo waraka ilisomwa, wakati hiyo mashtaka yalisomwa, wakaenda Yerusalemu kwa nguvu, wakawakomesha, wakawaambia kazi isiendelee. Wapendwa, kuna watu hapa leo ambao kuna mashtaka yameandikwa kinyume chako, na kupitia yale mashtaka ni kazi ya mikono yako imekoma, kazi ya mikono yako imesimamishwa. Tunasema inaisha leo kwa jina la Yesu. Sikiliza what it says in English. As soon as the copy of the letter of King Artaxerxes was read to Rehum and Shimshai, hapo ndio nasema, hapo chini nateremka, immediately to the Jews, verse, okay, the same inasema, and the secretary and their associates, they went immediately, walienda immediately, mara moja, they went immediately to the Jews in Jerusalem and compelled them by force to stop, and compelled them by force to stop. Wakawasurutisha kwa nguvu wasimamishe hiyo kazi. Ni nini kiliwasurutisha? Ni ile mashtaka ambayo ilikuwa imeandikwa. Leo niko hapa kutangaza, kama kuna mashtaka yoyote ambayo amekusurutisha, usimamishe miradi yako, usimamishe kazi yako. Kama kuna mtu ambaye aliye hapa amezuiliwa na roho ya mashtaka, leo niko hapa kutangaza kwa mamlaka ya force ya upako, kwa mamlaka ya force ya upako, kwa mamlaka ya force ya upako, nenda kaendelee na kazi zako, nenda kafanikiwe tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Verse 24. Napo ndio tutaachia.
Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Panatosha. Kazi ya nyumba ya Mungu ikakoma. Sina muda wa kuendelea sana huko mbele. Kazi ya nyumba ya Mungu ikakoma wakati ule. Lakini sikiliza kilichotokea. Kilichotokea, wana wa Mungu waliendelea kuomba, na wakati waliendelea kuomba, barua ikatafutwa. Kumbe kuna barua ingine ilikuwa imeandikwa na Koreshi mfalme. Wakati hiyo barua ilipatikana, mfalme ambaye alikuwa anatawala, ambaye alikuwa anaitwa Dario, akaangalia ile barua, akaisoma. Wakati aliisoma, akasema kazi ya nyumba ya Mungu iendelee mbele. Oh, nasema kwa jina la Yesu, kazi yako iendelee mbele, uendelee mbele, hauzuiliwi tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Siku moja nilikuwa nafanya mkutano, kanisa letu lilikuwa mahali kijijini ndani, kuna not kijijini, kuna mahali kulikuwa na nyumba za watu za kuishi. Sasa tunaendelea na mkutano na vyombo tumeweka sauti ya chini. Lakini kuna neighbor alikuwa na mapepo yake, hakuwa anataka kanisa. Akaenda kwa polisi, akaenda akaandika barua kwamba tunapiga kelele, hakuna amani huko. Kwa hivyo ile barua akaja nayo na polisi. Wakati alikuja, si aliingia kwake. Polisi wakaingia wakakaa ibadani nyuma. Nilikuwa ninahubiri. Wakati naendelea kuhubiri, wamekaa ibadani kule nyuma, wanasikiliza kile nahubiri. Mimi nafikiri hawa ni wageni wengine wamekuja kututembelea. Wanasema amen mpaka wanaleta sadaka kwa madhabahu. Baadaye wakati nimemaliza, polisi wakaniita pembeni wakaniambia, ndio hii barua tulikuwa tumetumwa tuje tufunge kanisa, lakini tunataka tukuandikie barua nyingine, atakaye kumbua tuite, namba zetu ndio hizi. Oh, ninasema wana wa Mungu leo wanasaidika. Wana wa Mungu wanasaidika leo. Hebu tazama mwenzako, mwambie atakaye kusumbua. Mwambie atakaye kusumbua itakula kwake. Sema atakaye kusumbua itakula kwake. Hebu angalia Ezra sura ya 6 mstari wa 8, alafu usimame kwa miguu yako. Ezra.
Ezra sura ya 6 mstari wa 8. Tena natoa amri kuwaagiza ninyi mtakayowatendea wazee hao wa Wayahudi.
Hii ni wakati ambapo ile barua ilipatikana ambayo walikuwa wameruhusiwa kujenga hekalu. Hii ni barua sasa ya mfalme Koreshi, mpakwa mafuta wa Bwana. Hey! Barua ikapatikana. Oh, wapendwa, kuna barua yako itapatikana. Kuna kitu chako kitapatikana.
Kuna kitu kitapatikana kitafuta mashtaka yote. Kuna ukweli utajulikana utafuta mashtaka yote. Leo ninakuombea katika ya madhabahu, hata ninapiga magoti katika ya madhabahu, ninasema chochote ambacho kinatakiwa kijulikane ili maisha yako yawe huru, kijulikane, kijulikane. Nasema Mungu wa Israeli akupiganie, Mungu wa Israeli akutetee. Maono yako yatakufa njiani. Wamejaribu kustopu maono yako, wamejaribu kuzuia miradi yako, wamezuia hiyo nyumba umejenga mpaka rento. Leo ninaifungua, leo ninafungua maono yako, leo ninafungua maono yako, ninafungua maono yako, ninafungua maono yako kwa jina la Yesu. Sikiliza hilo andiko, niletee nimwekee mikono. Sikiliza hilo andiko, mletee hapa. Malizia hilo andiko. Sikiliza, sikiliza, usikae, ndio tunamalizia hivi. Nataka nikuombee tu. Mlete, mlete. Soma.
Kwa kazi hii ya kuijenga nyumba ya Mungu.
Anza vizuri, sura ya mstari wa 8.
Tena natoa amri kuwaagiza ninyi mtakayowatendea wazee hao wa Wayahudi.
Tena natoa amri mtakayowatendea wana wa chemichemi za uzima. Kuna amri inatoka mbinguni leo. Ninaongea kama nabii wa Bwana. Kuna amri inatoka mbinguni leo. Aha.
Kwa kazi hii ya kuijenga nyumba ya Mungu katika mali ya mfalme, yaani katika kodi za nchi iliyo ng'ambo ya mto, watu hao wapewe gharama zote kwa bidii.
Aha. Aha. Ati wapewe nini? Wapewe nini? Nasema kwa jina la Yesu, upewe gharama zote. Hasara ulioenda, gharama zote upewe. Ninaachilia roho ya urejesho, upewe gharama zote. Nasema gharama zote ambao walikutia hasara kwa kusimamisha ile kazi, ukapewe gharama zote. Sema ndio. Sema gharama zote ninapewa leo kwa jina la Yesu. Nyosha hiyo mikono yako yote miwili juu. Baba, ninatangaza sasa, yeyote aliye mahali hapa na kuna roho za mashtaka zimeinuka juu yake, yeyote ambaye maisha yake yamekwamishwa na roho za mashtaka, amezuiliwa na roho za mashtaka, yeyote ambaye amesimama hapa leo amezuiliwa na roho ya mashtaka, yeyote aliyevikwa mavazi ya mashtaka, Baba, kama vile nimepiga magoti kwenye haya madhabahu, nasema wafunguliwe, nasema wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu anavuliwa vazi la mashtaka. Ukiwa umenyosha hivyo mikono yako juu, kuna mtu anavuliwa vazi la mashtaka, kuna mtu anavuliwa vazi la mashtaka. Iko nguvu inashuka juu yako, hiyo vazi ya mashtaka unavuliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu ninaona kwenye ulimwengu wa roho, mtu huyu, mikono yako ina miradi mbalimbali, moyo wako una maono makubwa, lakini kuna shetani amesimama mbele yako. Kuna mashtaka yamewasilishwa mbele zako, na yale mashtaka yanakuzuia. Haya, huyo mtu mahali alipo sasa, hiyo vazi ya mashtaka inakuachia. Wahudumu, angalia watu, maana huyu mtu kuna nguvu itashuka juu yake, kuna nguvu inashuka juu yake. Hilo vazi linaondoka, atasikia kama ni moto unamshukia, atasikia kama ni moto unamshukia. Shughulika na huyu, atasikia kama ni moto unamshukia. Have a touch. Walete haraka kwa sababu ya muda wangu. Walete haraka, walete haraka, tufanye haraka, twende na muda. Hiyo roho ya mashtaka, hiyo vazi ya mashtaka inakuachia kwa jina la Yesu, inakuachia kwa jina la Yesu. Kuna mwingine mmoja amesalia, kuna mwingine mmoja amesalia, na mahali alipo nguvu za Mungu zinamfuata huko hapo alipo, iko neema inamfuata hapo alipo, katika jina la Yesu. Mlete haraka haraka, msaidie, msaidie, msaidie. Jesus. Navua kila vazi ya mashtaka, kila vazi ya mashtaka, toka na kumwachia. Out. Funguliwa, Uwe huru kwa jina la Yesu. Mhudumu, fanya kazi na mimi hapa pia. Jesus. Nyanyuliwe haraka haraka. Kwa jina la Yesu, kila vazi ya mashtaka ninaivua out. Uwe huru. Uwe huru. Mlete huyo, lazima ivuliwe. Hiyo vazi ya mashtaka kuanzia leo ikuachie. Uwe huru. Jesus mighty name. Nasema kila vazi la mashtaka, kila roho za uchawi ziachie mama huyu. Toka na kumwachia kwa jina la Yesu. Ninaombea kila mmoja aliye hapa. Nasema na kila vazi ya mashtaka iachie maisha yao. Hebu mlete haraka, twende na muda, mlete haraka. Nasema na kila pepo, nasema na kila vazi ya mashtaka kwa jina la Yesu, mwachie upesi. You are free. Jesus mighty name. Baba, naombea kila mmoja aliye hapa. Ninafuta na kuvua kila vazi ya mashtaka katika jina la Yesu Kristo. Hautazuiliwa tena na roho ya mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Sema amen. Kila kizuizi tunatoa sadaka zetu. Sema amen. Siku ya kesho ni siku maalum sana. Siku ya kesho nitakuwa na ibada kamili ya watu kuvikwa vazi la kitajiri. Hivyo ndio Bwana ameniongoza nifanye. Nitakuwa na ibada ya kuvikwa vazi la kitajiri. Hebu sema vazi la kitajiri. Ya, kutakuwa na nguvu za Mungu za kuvika vazi la kitajiri, lakini pia tutakwenda kwenye sehemu ya tatu, kizuizi namba 3. Kizuizi cha tatu tutakuwa pia tunakiongelea. Kuna wengi mmezuiliwa na nguvu za uchawi hapa. Kuna wengi mmezuiliwa na nguvu za kichawi, tutadili nayo. Sijui kama ni kesho ama ni kesho kutwa, lakini tutadili nayo. Chukua sadaka yako haraka. Ukiwa tu umesimama ndio tukomboe muda. Chukua sadaka yako. Nataka uinyoshe juu mbele za Bwana. Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo ninatangaza kila roho ya mashtaka, mashtaka yaliyowasilishwa kwenye ulimwengu wa roho, mashtaka yanayoandikwa hapa duniani na wajumbe wa shetani, hiyo roho ya mashtaka haina mamlaka kwangu tena. Bwana Yesu, ninapotoa sadaka hii, ninajiunganisha naye madhabahu na neema hii, nikitangaza vinywa vya washtaki wangu vikafungwe sasa kwa jina la Yesu. Haya, hebu omba na kufunga vinywa vya washtaki. Tangaza kila kinywa cha mashtaka, ninafunga hicho kinywa, ninafunga kinywa cha mashtaka. Tangaza nakala zilizoandikwa za mashtaka, hebu hizo nakala zichane. Chana nakala zote ambazo wameandika za mashtaka, chana nakala zote ambazo wameandika za mashtaka. Mtu yeyote anayekushtaki, mnyang'anye kibali, mnyang'anye kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rababosa kataria rabakoshinda rikanda na ramakumbele bekamailabo rababosa kataria rabakosinda. Sasa mbona chombo cha sadaka kijaletwa? Rikataria rabakosinda.